Wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya wakazi wa halmashauri ya Itigi ambao ndio walengwa wa kunufaika na mradi huo wameeleza kutokuwa na taarifa ya kukamilika kwake.
Kama umekamilika, wangetoa matangazo ili watu waelimike, wavute hayo mabomba, watu watumie maji ya mabomba. Lakini sasa tunatumia maji ya visima, na bado walisema tufukie visima. Tungekuwa tumefukia visima, maji tungeyapata.
Lakini usiwe tu mradi wa kutoa siku moja mbili watu wakafukia visima hapo inakuwa shida hapo.
Itakuwa shughuli.
Ila mabalozi si bado hawajapita kwa mtaa wetu, lakini bado wala hatujapata hiyo fursa ya kuhusu kuvuta maji. Bado tunatumia maji ya kisima. Ukivuta tu asubuhi, jioni, mgongo hoi.
Kinachotakiwa kifanyike, wapite watangaze viongozi, wapite tena magari watangaze, mabalozi watutangazie, bwana, tunataka tuanze kuvuta maji, anayehitaji kuvuta maji bei fulani, basi tutajitokeza kuvuta mabomba.
Baada ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida na wilaya ya Manyoni kutembelea mradi huo ambao ujenzi wake unasimamiwa na Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA, ikahoji sababu za kusuasua kwa wateja kujiunga na huduma hiyo, ambapo Christopher Ndahani, mhandisi kutoka RUWASA, akatolea ufafanuzi.
Labda kwa kuwa yani kama hiyo huduma tumeanza tarehe 30 tu mwezi wa 12 na sasa hivi ndio tuna mwezi wa pili, ni kipindi cha mwezi mmoja tu. Nafikiri labda na hiyo inaweza kuwa sababu. Tuliomba bajeti ya kwa ajili ya maunganisho mapya. Tuliandika nani kuomba bajeti kwa ajili ya kuongeza wateja karibu 500. Lakini hiyo bajeti bado hatujaletewa.
Kwa upande wake Yohana Msita ambaye ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Singida akahimiza uharaka katika kutoa huduma kwa wateja pindi wanapohitaji huduma, huko mwenyekiti wa CCM wilaya ya Manyoni Jumanne Ismaili akahimiza mamlaka ya maji kutoa taarifa kwa wananchi juu ya kukamilika kwa mradi.
Na ninyi watu mnahusika na maji muhakikishe kwamba isiwe mteja anaomba anasubiri kuvutiwa maji miezi 6 au mwaka mzima. Mjaribu kufanya zoezi hilo lifanyike kwa haraka ili waweze kunufaika na hii huduma ya maji.
Sasa tunaona kabisa Rais John Joseph Magufuli ametoa fedha nyingi, zimekuja chini ya Chama cha Mapinduzi, zimefika kwa maana ya sasa wananchi wapate huduma, lakini watendaji huku chini hawajatoa hamasa vizuri kwa wananchi ili waweze kuvuta hayo maji. Kama walitoa maombi na baada ya yale maombi hawajaja kuyafuatilia, ni kazi ya idara ya maji kuwafuatilia na kwenda kuwahamasisha.
Mika Ramadhani, EATV, saa 1.